Mambo kwa upande wa Tanasha Donna ni kizungumkuti kidogo. Tuna stori tunazozisikia pia kuhusiana na yeye kufunga ndoa. Hizi najua umezisikia pia bana, tutaziweka sawa hapa hapa Hot Chamber. Na juzi nasikia, najua pia ulisikia kuhusiana na yeye pamoja na Mkurumbembe kutokea hapa hapa Bongo. Mwanetu yeye anaitwa Hashim Thabiti. Maybe ndo anamuoa ama ni nani ama ana mchumba mpya. Wengine mnamkumbuka Bwana Madevu kutokea Nigeria. Bana, yote tutaclear hapa hapa Hot Chamber. Lakini juu ya story ambazo zinaendelea na shisha zake, uvutaji wa shisha na nini, mashabiki nimeona mnatoa mapovu kweli kweli. Kama nikipita na makomenti yenu haya, tuwe tayari hata TV yetu kufungiwa, kwa maana matusi ni mengi kweli, hasa bamutu ba Kenya mnalalamika sana. Watanzania wengi mnatoa mfano wa marehemu msanii wetu tulompoteza juzi Haitham Kim, ambaye amekufa kwa ugonjwa ambao unatajwa kwamba ni umesababishwa na uvutaji wa shisha. So siku hizi bana, ukiwa kama mwanamke yoyote una mtoto wako na unajua ana future na wewe, na wewe mama una future na mwanao, basi hizi shisha shisha hizi waachie watoto wa kike mtaani huko ambao wao bado wanahitaji kuenjoy. Lakini kama unahitaji kulea watoto wako, shisha bwana, it's not a good thing. Kuna vitu vingi vya kuenjoy bana, tumekuwekea mabia bia nazo ukizidisha ndo so mchongo bana, so hata shisha bana, so poa kabisa. Ndo kwanza goma limetoka linaitwa Mimi Nataka Shisha. Mwandani watu wanasema mimi nataka shisha, sema ni ngoma moja ambayo poa sana. So sijui tunafanyaje hapa, kati wanetu wanazuia, wengine wana motivate. Bana, bongo kama mbele, mbele kama mbele, mbele kama lembe tu. Najiuliza kidogo kuhusiana na hizi shisha kwamba zimekuja jana ama zilikuwepo kitambo au zimeingia usiku usiku wa manane, zikatu surprise kidogo. Shisha zimeingia mwaka gani Tanzania? Nafahamu zimekuwa maarufu miaka hii hivi karibuni, miaka 4 hii zimekuwa moto kweli kweli. Kienda hapa shisha, pale shashi, shisha shashi. Mara katazo, mara da, wengine wameanza kufariki shisha. Na taarifa zilizopo ni nadhani lengo la shisha halikuwa baya, ila utundu wa Watanzania ndio umekuja kuharibu hizi shisha zetu, utukutu. And sio wa Tanzania, hapa tunazungumzia East Africa sasa. Utukutu, uwekaji wa viambata. Watu wanaweka mle ndani bana. Arusha inawekwa humo ndani tunasikia, inakuwa inaleta matatizo. Sio shisha ile tena. Kwa hiyo inakuwa ni ile katazo la serikali linawekwa kwenye huduma mle ndani, ndio tatizo linaanzia hapo mpaka inaanza kuleta hizo matatizo. Unasikia tatizo lilompata msanii wetu, alianza kupata shida ya upumuaji kwa maana ya mapafu, ile mioshi mnaotolea mpaka puani. Mungu kaeka pua itoe oxygen ivute carbon dioxide. Wewe unakuja kutoa moshi. Yeah, inatoa. Ai, na enjoy sana bana. Hii ni Hot Chamber. Niandikie ujumbe twende sawa tu. Siku moja moja tuna enjoy na story kama hivyo, kwa sababu no way out, maisha ni mafupi sana haya. Wakati tunapeana elimu za shashi shisha hivyo tu tujue bana, sehemu za kutolea siku hizi ndo za kuingizia kawaida hapa duniani. Mimi naitwa Samba, binamu yako hapa, tuendelee kwenda sawa tu. Taarifa tulizipata juzi hapa kuhusiana na ndoa ya Tanasha Donna zimetrend sana kwamba Tanasha bana anaolewa kwa siri, wengine wakisema hivi na nini, lakini hizi nimekuja kuziclear tu, si taarifa rasmi. Of course tuendelee kusubiri bana, hizi si taarifa rasmi kabisa. Watu wanazusha sana, nimeona baadhi ya media zikishikilia bango kwamba Tanasha aolewa aolewa. Hapana bana, Tanasha bado yupo mbichi tere. Wengine wanasema hataki kuweka vitu public, anamsubiri Simba la Masimba D. Kwa maana ya wengi mlikuwa mnaamini anayemuoa huenda akawa Hashim. Nataka ni clear pia hili jambo kuhusu mahusiano ya Tanasha na Hashim Thabiti. Hili pia tulisubiri kwa sababu hawa watu tangu wameonekana ile siku moja hawajai kuonekana tena pamoja, na dunia haina siri. Tumemwona Thabiti juzi kwenye mashindano pale, lakini hakuwa na Tanasha. Kwa hiyo bado tuendelee kusubiri, hii midomo tuifunge kidogo. Lakini elimu kwenye shisha, hii shisha tumeiona, hata mimi nimeiona, naipiga sana Tanasha, vuta toa puani kweli. Huyu Nasibu umemwacha kwa bibi yake hapa, Mama Dangote, asije akakosa kukuona tena bwana.
Usije ukaenda zako na wewe kwa sababu ya utoleaji wa mioshi puani. Nyinyi mashabiki mliotoa kero zenu kwa Tanasha na mmempa za uso, mimi najua comment amezisoma, kwa hiyo sina haja ya kurudia na hayo maneno. Kama nilivyosema, hizi ni televisheni zenye kufuata sheria za nchi. Kwa hivyo hayo matusi mlioyatoa ningetamani wengine wayapate ili iwe fundisho, lakini hebu tuyasome huko huko kwenye peji ya Tanasha Donna, si ndio bandugu? Tunakubaliana eh? Sawa bana, mimi na nyinyi tutakutana usiku sana, usiku wa manane baadaye sana.